Hivi karibuni kumekuwa kuna ambacho amekuwa kikiongea Mwijaku kwamba anamuomba msamaha Harmonize, lakini tukikumbuka nyuma kidogo, hata wewe tulishawahi kuzungumza, ukawa umezungumza baada ya yeye kuachana na kuacha kuwa chawa wa Harmonize na kuamua kuwa kwa Diamond Platnumz. Sasa hivi anasema kwamba anamuomba msamaha Harmonize, lakini pia yeye ni Konde Gang, Harmonize atake, Harmonize asitake. Maoni yako ni yapi kwa DC Mwijaku?
Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama mtoto wa kiume unapokuwa unakosa misimamo, yani unayumbishwa kama mawimbi yanayofuata upepo, mawimbi ya bahari yanafuata upepo, upepo ukivuma huku basi na yenyewe yanafuata huku, unakuwa kama bendera inayofuata upepo. Kwa hiyo mimi nilishalisema hili tangu mwanzo kwamba moja ya watu ambao hawana misimamo ni Mwijaku, na moja ya watu ambao mwisho wa siku watajikuta wamesimama hivi with no support. Yaani unasimama hivi huoni support ya mtu yoyote yule, sio shabiki, sio watu ambao ulikuwa unafanya nao kazi, kwa sababu unakosa msimamo. Mwanzo nilisema unafanya kazi na Hamo, sawa, unatoka kwa Hamo unaenda kwa Diamond Platnumz. Kile kitendo hakiwezi kumfurahisha Harmonize kwa sababu wewe unafanya kazi na Hamo, at the same time unaenda kufanya kazi na Diamond Platnumz. Hawa watu ni mahasimu, wana vita ya kimuziki, hawawezi kuridhika na ile hali. Watu wakanichukulia poa, wakanishambulia, lakini leo wameona huyu huyu aliyetoka kwa Hamo anatamka tena upya kusema kwamba yeye ni timu Konde, yeye Konde pale ni nyumbani kwake, ataenda muda wote, atajigaragaza. Imagine mtu anakuwa kwa muda mfupi tu anatupa sana kigagasiko cha moyo. Kigagasiko cha moyo, na anatuwekea maswali mengi sana tuanze kumtafakari ni kwa nini ndugu wetu Mwijaku anakosa kuwa na misimamo. Maki tumezoea bora watoto wa kike wakikosa misimamo ni kawaida, lakini kwa watoto wa kiume lazima uwe na misimamo.
Inaitwa mgagasiko.
Ni mgagasiko wa moyo. Mwijaku anatupa mgagasiko wa moyo. Anaanza sasa, hata ile kazi aliyokuwa nayo Wasafi ataikosa kwa tamko kama hili. Wewe unafikiri Diamond Platnumz kokote alipo sasa naona kabisa wewe ni ndumila kuwili. Anakuona wewe ni kama vile nani? Yaani Mwijaku ni sasa na wale panya wanaotafuna miguu. Alafu wanapuliza wale usituki wala nini, unajikuta tayari vidole vimeshaisha. Ndio Mwijaku. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukiambiwa muelezee Mwijaku unaweza ukashindwa kumuelezea.
Define Mwijaku.
Huwezi. Hakuna definition ya Mwijaku. Definition ndio mtu ambaye huwezi ukatoa definition yake. Unaona tunapenda anachokifanya Baba Levo. Amestick kwa Diamond Platnumz. Very good. Unamwona kabisa huyu pale inawezekana akazeekea pale pale. Mwanaume unahitajika kuwa na misimamo ya namna hiyo, na ili ufike kwenye kilele cha mafanikio lazima unahitaji msimamo. Kuna watu watasema bana, Mwijaku mbona ana mafanikio kuliko wewe Mr. Pimbi? Hapana, mafanikio yake ile ni ya muda mfupi. Alafu you never know. Kama hivyo sisi watu wengine tumeshakatazwa kutangaza siri za mali, kwa hiyo hatuwezi kusema, ila kwa muonekano tu unaweza kumuona Mwijaku tayari ana mafanikio kuliko Mr. Pimbi. Kwa hiyo neno langu mimi kwa Mwijaku ni hilo, as mwanaume unapaswa kuwa na msimamo, unapaswa kustick sehemu moja. Kama umestiki kwa Konde, stick kwa Konde tu. Kama umeamua ukaona Konde ni baili, kwa sababu alisema Konde ni baili, hatoi hela. Sasa kinachomrudisha kwa mtu ambaye ni baili hatoi hela, unarudi kufanya nini? Ndio maana nimekuambia tunapata kigegasiko cha moyo. Huyu alisema Konde baili, sijui analana, analazi, sijui na nini, iwezekani mtu huyo huyo ale atafune kuku na mayai yake. Mimi siwezi kukaa na mtu wa namna hiyo. Umerudi kwa yule yule aliyetafuna kuku na mayai yake. Umerudi kwa yule yule ambaye wewe unasema analana, analazi.
Sema bado hajarudi vizuri kwa sababu anasema tu kwenye mitandao kwamba nitamuomba msamaha, namuomba msamaha, nitaenda na nimepiga magoti na vitu kama hivyo. Kwanza unahisi Hamo anaweza akampokea?
Hawezi. Hamo hawezi. Katika watu ambao ni waoga. Hamo ni jasiri lakini ni muoga kumleta snitch kwenye himaya yake. Hamo hawezi kumkaribisha Mwijaku.
Sababu toka amezungumza sijaona Hamo akicomment chochote.
Wala Hamo hawezi kucomment. Na Hamo Mwijaku hata atambae na miguu mpaka itoke sugu nyumbani kwake mpaka kwa Hamo. Hamo hawezi kumkaribisha Mwijaku. Hawezi hata siku moja. Hawezi. Hamo hawezi kitu kama hicho.
Na vipi kwa upande labda wa mashabiki, kwa sababu ameongea mengi sana kuhusiana na Harmonize na sasa anaongea tena as if ni mtu ambaye ana uwezo wa kwenda kurudi na akawa Konde Gang tena. Upande wa mashabiki labda kwa wewe una tathmini ipi kwa kile ambacho alikifanya mara ya kwanza na hiki ambacho anakifanya mara ya pili?
Anapoteza wingi wa mashabiki kwa sababu mashabiki wale wa Konde tayari wanamchukia na hawawezi kumpenda. Lakini wapo wale mashabiki wa Wasafi, mashabiki wa Diamondplatnumz ambao walimpa support wakati anatoka Konde Gang, nao wanaanza kuingia mashaka na yeye. Ndio maana nimesema atajikuta sehemu amesimama yuko peke yake, sababu mashabiki wanaanza kuingia hofu kwamba sisi tulikupa support ulivyotoka Konde Gang. Sisi kama Wasafi, mashabiki wa Wasafi na Diamondplatnumz tulikupa support. Saa hizi unaanza kuona kwamba unajuta kuja huku, ndo tafsiri. Ukishaona mtu anataka kwenda kurudi, anarudi alikotoka. Tafsiri anajuta kwamba huku hakuna maisha mazuri. Kwa hiyo atajikuta anakosa support ya mashabiki. Yaani atawapoteza mashabiki wa pande zote mbili.
Tumalize na hii Mr. Pimbi. Umekuwa ni mtu wa fact na unaongea fact na umekuwa ni mtu ambaye unamtakia mema zaidi Rayvanny. Hivi karibuni tumeona namna ambavyo Rayvanny pamoja na Harmonize wametupiana vijembe kwenye Insta story zao. Nikaa najiuliza Mr. Pimbi hajamcheki hapa Rayvanny akamwambia oya kausha bana, achana na huyu usimjibu, utampa trend na vitu kama hivyo. Kwanza umeviona?
Nimeviona na mimi nilimpigia simu Rayvanny. Nikamwambia huyu anataka booster. Mpe booster. Yes, anataka booster. Mpe booster. Maana Hamu alijaribu booster, booster akajala ishakufa. Haiwezekani. Akahamia kwenye booster ya Faiza. Ikafeli, ikaendaenda ikafeli. Akatoka hapo akaja kwenye booster ya mke wa Manara na yeye mwenyewe. Ile booster imefifia. Sasa akahama kwa Rayvanny. Nimwambia Rayvanny mpe booster. Wewe ni msanii wa kimataifa. Ameshamaliza booster zile za Afrika Mashariki, zile za kibongo bongo. Sasa ndugu yako anahitaji booster ya kimataifa, maana wewe ni mwanamuziki wa kimataifa. Mmoja wa wanamuziki ambao wanafanya vizuri kimataifa worldwide ni wewe Rayvanny, nchi nzima na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu yako usifikiri ana vita na wewe, a a. Huyu anatafuta booster afanye vizuri kimataifa. Umeisha mwaka hana tuzo. Unaingia mwaka hana tuzo hata moja ya kimataifa. Kwa huyu kipo kinachomhangaisha, na huyu ni Mtanzania mwenzio. Ni Mtanzania mwenzio huyu. Acha chuki, acha fitina, mpe booster. Ndo akaanza kumjibu. Na kwa tumemsaidia. Tumemsaidia, simuona ameenda Kigali huko amepokelewa vizuri. Wewe tumemsaidia kwa kiasi kikubwa. Unaona ameenda Kigali kule amepokelewa vizuri. Kama sio booster Rayvanny asingepokelewa vizuri. Na mshua baada ya hii vita ambayo Hamo alianzisha dhidi ya Rayvanny, mtaniambia very soon ataanza kuwa na show Marekani, Uingereza, Uholanzi, Australia. Mtaanza kumuona Hamo akiwa na show, maana show za nje zilikauka, zikakatika, kama mvua za masika. Ni kiangazi, kama mvua za kiangazi zilikatika kabisa. Kwa hiyo atarudi upya na Rayvanny amemsaidia kijana. Kwa sababu unajua video Nitongoze inafanya vizuri. Na video Nitongoze ndio habari ya mjini. Ni national anthem. Kwa hiyo alitaka kupita na upepo wa Nitongoze. Na anasema oh, unaimba pombe. Maka topic yake kubwa ilikuwa ni kwamba ama piano za pombe. Nikamwambia ndugu yako hana hivi vitu. Ukiona hivyo yeye anatamani ama piano za pombe, lakini haiwezekani. Kuna mdau mmoja akaja DM akaniambia ipo Mangakiwe. Mangakiwe sio ya kwake, ni ya Msauzi. Yeye hana mapiano ya pombe. Na nikamwambia sasa sisi Next Level Music, nilimjibu ndani Hamu. Nimwambia kama wewe mapiano za pombe zinakukera, sisi Next Level Music tunaoga pombe, tunakunywa pombe, tunanawa pombe, tunafulia pombe, na pale.